Ya jeshi KDF inatarajiwa kuidhinisha siku ya wanajeshi wa KDF katika kambi ya kijeshi ya Laikipia mjini Nanyuki siku ya Ijumaa. Na katika maandalizi yao ya siku hiyo, idara hiyo imezindua kambi maalum ya kutoa matibabu bila malipo kwa wakazi wa Laikipia na viunga vyake. Rais William Ruto ni mmoja wa viongozi ambao wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Na mwanahabari wetu Margaret Kimathi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wanajeshi wa Kenya watashiriki sherehe maalum siku ya Ijumaa ili kuadhimisha siku ya jeshi la Kenya KDF, ambapo maafisa waliofariki au kujeruhiwa katika uwanja wa mapambano hutambuliwa na vilevile kuenziwa.
In preparation for KDF Day, we normally run CIMIC activities, and this year's KDF Day will be held in Laikipia Air Base, and that's why we are here in Nanyuki at Liki Dispensary to conduct a free medical camp.
Huku wanajeshi hao wakijiandaa kuadhimisha siku yao maalum, idara ya jeshi imezindua kambi maalum ya kutoa matibabu bila malipo kwa wakazi wa Laikipia, ambapo zaidi ya wakazi 2000 wamepokea matibabu ya meno, macho, saratani ya shingo ya kizazi na magonjwa mengineyo.
Hapa kwanza hapa sasa muko tunateseka sana, mwingine hana pesa ya dawa, mwingine maumivu inamsumbua. Kama mimi nimehangaika, nimekosa dawa, hata pesa ya dawa. Sasa ninashukuru sana, na ndio nimekuja. Hata mwingine nimeendea shule ndio akuja atibiwe.
For the mothers, we'll be conducting a free cervical cancer screening. Also, we'll be giving free lectures on hygiene, nutrition, and general well-being. We'll also be giving CCC services, and additionally, we'll be issuing free sanitary pads to Liki Primary School.
Maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa ya 11, ambapo Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto anatarajiwa kuhudhuria. Margaret Kimathi, NTV.